Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada QueenDarleen. QueenDarleen bwana bado anazidi kupromosha jumbe mbalimbali, na mimi sitachoka kukuletea hizo jumbe za kwake QueenDarleen ambazo kaweza kuzi poromosha huko kwenye Snapchat yake, ambapo hizi jumbe zinaenda moja kwa moja kwa mwanadada Sabra. Wanasema Sabra kayakanyaga jamani. Sabra kumjibu QueenDarleen kayakanyaga. By the way, aliyeanza mwenzake ni QueenDarleen. Ndo aliyeanza kusema eti Sabra anasugu kwenye mapaja na nini. So Sabra akawa amejibu, QueenDarleen ndo akaanza sasa kupromosha hizi jumbe zake mbalimbali. Na kuna huu ujumbe pia hapa ambao ameposti hapa video, alafu na amekuja tena kuandika kwamba semeni su ni mposti kibaba wangu. Anasema usitake kuniharibia penzi langu mtoto. Usitake kuniharibia penzi langu mtoto. QueenDarleen anasema hivi kwa sababu Sabra anaamini kwamba QueenDarleen bado anachepuka na mume wake. Anasema Sabra kwamba QueenDarleen kapigwa chini au kapewa talaka, lakini bado anatoka na Isihaka. Lakini QueenDarleen ameweza kukataa hilo na amesema mimi pamoja na Isihaka tunalea tu mtoto, hakuna kinachoendelea kati yetu. Hakuna kinachoendelea kati yetu. Mimi na baba Balkis tunalea tu mtoto. So akamwambia kwamba yupo katika penzi zito. Yupo katika penzi zito na anasema pia yuko karibu anamwekea bango mwanaume wake. Kwa Sabra aondoe shaka wala asiwe na shaka kwamba eti labda QueenDarleen anatoka na moyo wake. Sasa hapa QueenDarleen bado ameendelea kumwambia kwamba semeni su ni mposti kibaba wangu, usitake kuniharibia penzi langu mtoto. Kwamba usitake kuniharibia penzi langu mtoto, akajitokeza papasi kama wewe unayefosi ukewenza, mimi sio mke mwenzako, we vipi chizilo? Akaweka emoji ya kucheka. So huu ni ujumbe ambao QueenDarleen ameweza kumwandikia mke mwenzake. Anasema kwamba usitake kuniharibia penzi langu. Penzi langu mtoto akajitokeza papasi kama wewe unayefosi ukewenza, mimi sio mke mwenzako, we vipi? Anasema chizilo. Haya bwana. Hayo ni mambo tu ambayo QueenDarleen ameamua kumpatia kidogo kumchemsha mke mwenzake. Na mimi niko hapa kukusogezea yote. Sitachoka kukuletea hivi vyote.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
Harufu mtamu eh? Pambana. Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu?
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumzia, kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makovu mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Waona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki, yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia kama moja, unarukaruka kama bisi ili weje? Si upo tulia babu, eh? We tulia, kama upo we tulia, yaani we tulia, ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas, kwa kama haupo.
Yakaja akasema QueenDarleen naye kajibu, napenda haya mambo jamani. Yakaja akasema ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Kwa saa kwamba hapa bando langu linaisha kiharari kabisa. Kwa saa kwamba mbona QueenDarleen siku hizi hamna tena muziki.
Kwa sababu kwamba QueenDarleen kama msukule Wasafi. Huyu akaja akasema kaamua kuwa mfanyabiashara, mziki kafanya tangu mwaka 1999, kaamua relax sasa. Kwa sababu kwamba maana ya msukule ni nini? Anasema mimi ni Mkenya, utaniua jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu alimtuma apaniki nini? Do. Yakaja akasema kwamba ulichokuwa unakitaka jana ndo hiki, sema toka kwa wasanii wakubwa. Yakaja akasema kwamba anapenda haya mambo, sema yule wa miguu kama fimbo hajachangamka, kwamba hajachangamka mbona siku hizi. Okay. Yakaja akasema kwamba si warogane tu jamani, yaishe, mmoja afe tuzike. Watu wana roho mbaya, eti si warogane tu jamani, yaishe, mmoja afe atuzike. Yakaja akasema kwamba ale chuma hicho. Yakaja akasema ila QueenDarleen bado ana maumivu fulani hivi eti. Kwa sababu kwamba wala hana hata maumivu, kanawili vizuri tu. Alafu mbona mtu mkisha achana tu mapenzi yanaisha au hujui? Yakaja akasema wala hana maumivu, ukute hapo anajibizana na mke mwingine kabisa. Maana mjini sasa hivi sita sita ta, kwamba sita sita tati. Anasema ila huyo chizi kayakanyaga. So huyu hapa anahisi kwamba QueenDarleen labda hapo alipo anajibishana kabisa na mtu mwingine, sio Sabra. Sema ndo hivyo sasa hivi mjini. Si unajua sasa hivi mjini unaweza ukawa na mwanaume wako, kumbe yule mwanaume na yeye ana mke wake mwingine. Kwa sababu kwamba ila da ukewenza ni vita nyie. Kwa sababu kwamba chizilo walai QueenDarleen. Kwa sababu kwamba kwa uzuri gani huyu naye kakomaa. Yakaja akasema sasa Sabra na QueenDarleen nani kakomaa? Uzuri QueenDarleen ni natural beauty, ndio maana mnamuona mbaya, ila she is so beautiful walai. Kwa sababu kwamba hujajua tu dada. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umelialia. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mwana hawa bin mwana. Huyu akaja akasema kwamba du, huyu naye asituchosha hapa, ndoa ilimshinda, sasa hivi anabaki kubwabwaja bwabwaja. Kwa sababu kwamba mambo ni pambe tu, wambea tuna enjoy. Kwa sababu kwamba mimi napenda haya mambo. Kwa sababu kwamba mimi napenda haya mambo, afadhali hata wachangamsha Insta, maana walipoa kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani kumbe kweli ana weusi kwenye mapaja. Sasa kama hujatajwa why una panic? Yakaja akasema jamani, naelewaga haya mambo mimi, mji ulipoa sana huu, angalau umechafuka. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kuna kupika majumbani humu, msifanye tupike saa 6 kwa kusubiri mtanange uendelee. Yakaja akasema QueenDarleen 3 Sabra 0. Yakaja akasema kula chuma hicho. Kwa sababu kwamba wanaonegesha Insta ilipoa sana jamani. Kwa sababu kwamba mrudiane tu ili muheshimiane, moyo hu, kwamba mrudiane ili muheshimiane, moyo huwa haugawanyiki. Lakini yakaja akasema kumekucha huku, kwa sababu kwamba majibu konki, kwa sababu kwamba chizilo. Yakaja akasema kumekucha na makucha yake, tunasubiri vita iendelee. Kwa sababu kwamba QueenDarleen 5 Sabra 0. QueenDarleen watu wamemkubali sana kwamba bwana ni mtu fulani hivi ambaye anatoa vitu konki konki. So anasema QueenDarleen 5 na Sabra ana 0. Da, hatari kweli kweli.